Licha ya baadhi ya wabunge wa kutoka Nyeri County kama vile Women Rep wa kaunti ya Nyeri kusema kwamba eneo la Nyeri halitaweza kuandamana na kwamba wao wako nyuma ya Rais William Ruto.
Nyeri hakuna maandamano, sisi tumefanyiwa kazi. Hawa watu mnaona wakileta maandamano Nyeri ni watu wa Nairobi wanakuja kuharibu Nyeri. Sisi tuko gangari na tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Mwendo wa saa 11 jioni wananchi wa Nyeri County waliweza kujitokeza barabarani wakiandamana wakiimba nyimbo za Ruto must go, kitu ambacho kimeweza kupatia aibu baadhi ya wabunge wa serikali kutoka eneo la Mount Kenya kama vile Eric Wamumbi aswa kutoka Nyeri County na huyu women rep wa county ya Nyeri, baada ya wao kusema kwamba watu wa mlima wako kwa serikali na hawataweza kuhusika kwenye maandamano. Kumbuka kwamba maandamano haya ya leo hayakuwa ya mwanasiasa yeyote. Kwa hivyo mwanasiasa yeyote asije akajitokeza aseme kwamba yeye ndiye aliweza kuitisha maandamano haya. Maandamano haya yalikuwa yameitishwa na Wakenya wenyewe ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawakumbuka Wakenya wenzao ambao waliweza kutolewa uhai na hii serikali ya William Ruto ambayo 2022 walipokuwa wanapiga kampeni walisema kwamba hawataweza kutumia maafisa wa polisi vibaya, lakini yale ambayo yameweza kushuhudiwa tangia walipochukua uongozi na yale ambayo yanazidi kushuhudiwa hadi sasa hivi, magari ya DCI Subarus yanazidi kupita kote nchini Moso leo siku ya maandamano ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao walitangulia mbele za haki. Kwa hivyo kipindi ambapo naomba niweze kukuachilia hizi kanda uweze kuziona jinsi ambavyo taswira kamili ilivyokuwa upande wa Nyeri County. Tafadhali subscribe, like video, bonyeza kengele alafu uweze kuhakikisha kwamba una turn on notification bell.
Guys, we enter the town. Ingia town saa hii. And we are busy.
Nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa kiduchu tu nikueleze kwamba Nyeri sio sehemu yoyote ile. Nyeri ni bedroom ya siasa za Mlima Kenya pamoja na nyumba ya Rais William Ruto kisiasa. Pale ndipo aliweza kutumia kujipigia siasa sana na waliweza kumpa kura nyingi, lakini sasa hivi wananchi wameweza kumgeuka, haswa baada ya kuweza kumfuta kazi Rigathi Gachagua. Lakini kumbuka kwamba maandamano haya ya leo hayakuwa ya mwanasiasa, bali yalikuwa ni ya Wakenya. Hicho ndicho unapaswa kutofautisha. Kuna maandamano ya Wakenya na kuna maandamano ya wanasiasa. Maandamano ya wanasiasa yatakuja baadaye, lakini haya ya leo yalikuwa ni ya Wakenya. Wakenya walikuwa wanaandamana namba moja, kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza kuuawa mnamo tarehe 25 Juni mwaka 2024. Wakenya wengi sana walikuwa slaughtered, by the way. If you don't know, many Kenyans were slaughtered outside parliament. Na ndio maana kama ulikuwa makini, kuna baadhi ya viongozi wa upinzani ambao waliandamana na wanaharakati Nairobi, wakapeleka maua au kipenda mashada ya maua wakayapeleka mpaka nje ya parliament ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawapea heshima ndugu zetu ambao waliweza kutangulia haki ama mbele za haki kwa kuuawa na hii serikali ya William Ruto. William Ruto aone apige kelele, asipige kelele, aone aruke mbele, aruke nyuma, hawezi akafuta jina kwamba utawala wake uliweza kuwaangamiza vijana. Na sio eti kwamba hawa vijana walikuwa magenge, sio eti kwamba walikuwa majambazi, walikuwa tu wanataka serikali iweze kuwasikiliza. Na hii ndio ile serikali ambayo ilisema kwamba itakuwa ni serikali ya mlalahoi, serikali ambayo itakuwa inaelewa sauti za wananchi wanasema nini. Kama mwananchi atasema left na wao wataingia left. Lakini cha kushangaza, ilipotimia wakati huu wananchi walikuwa wanataka waweze kusikilizwa, hawakuweza kusikilizwa na utawala huu. Kilichofuata ni mauaji ya kiholela, ni mauaji ya kiholela kwa wananchi. Hiyo ndio sababu namba moja ambayo imeweza kusababisha ndugu zetu kote nchini bila kusaza Nyeri County kukuja pamoja kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliweza kuuawa mnamo mwaka 2024. Kuna baadhi nimeweza kuona wakisema kwamba President Ruto, hiyo compensation ambayo unatupea ama unapea familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao, compensation haiwezi kufufua wale ambao waliweza kuuawa. Haiwezi. There is no way you can compensate a life lost. The way to compensate those families by William Ruto resigning and is by William Ruto and his administration arresting those police officers who committed that crime, crime ya mauaji. Lakini kipindi ambapo unapata kwamba hao wabunge wanazidi kutembea tembea hapa nje wakiwa huru, unapata kwamba wananchi hawatakuwa na imani na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Sasa hiyo ndio sababu namba moja ya Wakenya kuandamana kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliweza kuuawa. Namba mbili ambayo imeweza kufanya wananchi kuweza kuandamana ni kutokana na ushuru mkubwa ambao hii serikali imeweza kuongeza na ushuru mkubwa ambao wameweza kupitisha kwenye finance bill ya 2026. Kusema ukweli, unajua Wakenya wanajaribu kuunderstand ni kwa nini serikali hii inawaongezea ushuru na kipindi cha kampeni 2023, 2024, 2022 waliweza kutuambia kwamba hawataweza kuongeza ushuru, watakuwa wanawasikiliza wananchi, hawataweza kukopa, hawataweza kuongeza ushuru wa mafuta, ushuru wa kila kitu. Lakini ukiangalia yale ambayo Rais William Ruto anayafanya, anafanya kinyume ya yale ambayo aliweza kuahidi. Tukianzia mauaji kwenye serikali yake yameweza kutawala. Tukienda upande mwingine, kitu ambacho kinaitwa kuongeza ushuru, vile vile kutoa wasikiliza wananchi, ni mambo mengi ambayo unakuta kwamba yanawakasirisha wananchi kuweza kuingia barabarani. Kwa hivyo leo maandamano haya yalikuwa successful, wananchi walijitokeza licha kwamba palikuwepo na vitisho vya kuweza kuleta goons, palikuwepo na vitisho vya serikali kuweza kuintimidate Wakenya. Wakenya waliweza kujitokeza wakaweza kuwakumbuka ndugu zao. You know, I do wonder ni kwa nini serikali ambayo iliweza kufanya maangamizi kwa vijana wetu hawataki Wakenya waweza kukumbuka wale ambao serikali iliweza kuua. Automatically utajua kwamba hii serikali inaona aibu, hii serikali inasikia uchungu kwamba tunawaanika katika rubaa za kimataifa kwamba walisababisha mauaji. Sijui wazo lako ni lipi? May God bless you. Asanteni sana.